Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kupitia kamati ya mahusiano ya dini mbalimbali kuhusu haki za kiuchumi na uadilifu wa uumbaji ISEGIC imefanya mafunzo maalumu kwa viongozi wa dini mbalimbali nchini kuhusu haki, wajibu, uwazi na uwajibikaji mkoani Tabora. Mafunzo hayo yalifanyika katika makundi matatu tofauti yaliyokuwa chini ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC, Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT na Baraza Kuu la Waislamu nchini BAKWATA. Kwa upande wa TEC, semina hiyo ilifanyika katika ukumbi wa jengo la Nazareti lililopo jimboni Tabora. Mgeni rasmi alikuwa Mhashamu Paul Ruzoka wa jimbo hilo, ambaye alizungumza yafuatayo kuhusu mahusiano ya dini mbalimbali nchini na umuhimu wa haki na wajibu.
Tuzungumzie habari za mkutano ambao unajumuisha viongozi hasa wa dini katika swala zima la haki na amani. Tunaambiwa kwamba huwezi kuzungumzia swala la amani bila haki. Kwa hivi haki na amani ni pacha, na ukigusa pacha moja ukalidhuru, basi pacha jingine haliwezi kustawi. Hali kadhalika, usipojali haki za watu, huwezi ukategemea kwamba mtabaki shwari, mtabaki salama, hakutakuwa na mgogoro na migongano. Kama kumetokea shida katika ulimwengu wa binadamu, ni kwa sababu imetokea kwamba mmoja hajali haki ya mwingine. Hivi viongozi wa dini, pamoja na kwamba Tanzania tumefurahia amani yetu tangu uhuru wetu, lakini tunajua vile vile kwamba uwezekano wa haki zile za binadamu kukiukwa ni mkubwa, kwa sababu binadamu ni binadamu tu, binadamu sio mtu aliye mkamilifu. Mwaka wa 2008 tukawa tumeona umuhimu wa kuwa na chombo cha pamoja, viongozi wote wa dini kuu mbili, hasa Waislamu kwa upande mmoja na Wakristo kwa upande wa pili, ambapo Wakristo tuko makundi makubwa mawili, Wakatoliki pamoja na CCT. Na tukakaa pamoja tukaona kwamba kwa nini masuala yanayohusu jamii tusiyajadili kwa pamoja na kuwa na maamuzi ya pamoja ili kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendelea kustawi, inaendelea kunawili, inaendelea kujitafutia maendeleo yake yenyewe. Lakini tunajua kwamba kwa kweli hiyo ndiyo tabia ambayo waasisi wetu walituachia.
Naye katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki nchini Padre Charles Kitima alieleza malengo ya mafunzo haya.
Tunataka kuwa na uhuru. Kwa mfano, serikali kabana nje na vigezo vya kimataifa, kwa sababu human rights zina set international standard duniani kote, inategemewa iwe hivi, kila nchi igaranti hili. Kwa hivyo utakapoona ni tofauti, una haki hata kuomba haki zako zinazonyimwa, unazonyimwa kama padri, kama kanisa kwenye jumuiya ya kimataifa. Ndio maana tuna mahakama ya Afrika Mashariki, tuna mahakama ya Afrika Addis Ababa, tuna mahakama The Hague kule Brussels. Lakini nchi yetu hatujaweza kufika huko kwa sababu vile vile ndani ya nchi yetu pia tuna namna ya kutatua matatizo. Hasa sisi kama taasisi kanisa Tumeweza kuwa na uwezo wetu wa kujitatulia matatizo humu humu ndani ya nchi. Kwa hivi kuzijua hizo haki inakuwa ni nafasi nzuri sana ya kutetea utume wako wewe kama padri na wewe kama kanisa Katoliki, kwa sababu hujapata kuwa kanisa Katoliki kwa sababu ya shukurani ya Tanzania kukutaka kukupa nafasi kama kwamba ni upendeleo. Ni haki yako ya msingi, kwa sababu wewe ni binadamu, na kama binadamu unaweza ukakusanya watu kwa jina la Kristu ambaye ni Mungu kati yetu. Sasa waamini hilo wasiliamini, lakini mimi nina haki ya kuwaeleza watu juu ya hilo, na ninaweza nikawakusanya watu na nikawaeleza mafundisho ambayo mimi ninayo, na mafundisho haya hayapaswi kupingana na haki za binadamu kama zilivyo kwenye tamko la haki za binadamu la mwaka 1948, sio kama zinavyotafsiriwa na nchi fulani au na watu fulani. Lazima kutofautisha pale. Mwaka 48 tumekubaliana hivi. Mwaka 1966 tukatunga sheria kubwa mbili za kuzilinda hizi haki za binadamu. Na hizi mwaka 66 tulipotunga hii sheria, mkataba huu ambao tulisaini na Tanzania tulikuwa taifa huru tayari, tukasaini, tukaweka msaini kwamba na sisi tunaungana na mkataba huu, tunaruhusu nchi yetu ibanwe na hizi sheria juu ya haki za binadamu. Na mwaka 76, mwaka 1976 bunge letu likaridhia, tunasema likaratify haki msingi za binadamu. Kwa hiyo zikawa ni sheria ndani ya Tanzania. Na mwaka 84 tukaziweka kwenye katiba hii. Kwa hiyo ikawa ni haki za kikatiba pia. Na mpaka sasa tumeendelea kutunga sheria mbalimbali kuilinda hii katiba. Kwa hivi ni vizuri tukalichukulia swala la elimu ya haki za binadamu katika mtazamo huo. Na tusiseme iko kwenye Biblia, iko bayana. Unapokuwa uko duniani, Biblia ielezee baada ya kuwa umemsadikisha mtu kwa sayansi, alafu baada ya hapo ndio anza kumueleza juu ya dini. Na sisi tutajitofautisha kwa kiwango kikubwa na watu kama walokole hivi ambao wenyewe wanaanza kwa jina la Bwana na kuamuru na kueleza, anaendelea anaendelea anaendelea. Sasa hiyo siwe lugha yetu, si lugha yetu tuseme ni haki ya hawa watu kusikiliza juu ya mafundisho yangu, kwa sababu kwenye ibara hii inaelezwa, kwenye hiki inaelezwa, kwenye hiki inaelezwa.
Edmund Matota, ambaye ni mratibu wa kamati ya mahusiano ya dini mbalimbali, alizungumzia umuhimu wa mafunzo haya.
Ninaitwa Edmund Matotai, ni mratibu wa kamati ya viongozi wa dini mbalimbali, yani Interfaith Standing Committee on Economic Justice and Integrity of Creation. Tuko hapa Tabora kwa ajili ya mafunzo kwa viongozi wa dini wanaounda umoja huu wa kidini kwa ajili ya maendeleo, yani umoja wa kanisa wa viongozi wa kanisa Katoliki, Jumuiya ya Kikristo Tanzania na wenzetu wa BAKWATA. Tuko hapa Tabora kwa ajili ya mafunzo ya viongozi hawa wa dini, hasa hasa katika dhana nzima ya masuala mazima ya imani na haki kwa viongozi wa dini kutoka katika Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania hapa Jimbo Kuu la Tabora. Tumekava maeneo mbalimbali kwa maana ya mafunzo yetu ya leo hapa. Tumekava dhana kama dhana za jamii, ni kitu gani, taifa ni kitu gani au taifa ni nini. Vile vile tumeona na kujifunza na kujadiliana na viongozi wa dini maana nzima ya neno nchi au nchi ni kitu gani, maana ya jamhuri na jamhuri ni kitu gani, jamhuri inaundwaje. Halafu tukaingia katika dhana mbalimbali ambazo ni dhana muhimu za kikatiba na kisheria ambazo ni dhana muhimu kwa viongozi wa dini kujifunza ili kulinda haki za binadamu. Dhana mojawapo ni kujifunza nini maana ya haki za binadamu. Tumejadiliana kwa mapana yake, watu kwa kupitia uzoefu wao mbalimbali, wana elimu mbalimbali, wanafanya kazi katika maeneo mbalimbali, umri tofauti. Tumejadiliana na kuona nini ni maana ya haki za binadamu. Lakini vile vile tumeona tumeunganisha dhana ya haki za binadamu na utawala wa sheria. Utawala wa sheria ni nini, unapatikanaje, sifa za utawala wa sheria, dhana ya utawala wa sheria, lakini tumeunganisha dhana ya utawala wa sheria na katiba yetu, Kwa maana ya katiba ni nini na katiba ina majukumu gani ya kuprovide dhana ya utawala wa sheria. Tukaunganisha vile vile na umuhimu wa katiba katika kuhakikisha kwamba tunapata viongozi wa nchi walio bora na kuchagua viongozi bora wa nchi yao. Alafu vile vile katika mapana yake kuunganisha masuala mazima ya utawala wa sheria, tumejifunza masuala mazima ya demokrasia. Demokrasia ni kitu gani? Demokrasia ina hatua gani? Ni sifa zipi za nchi kujiita nchi ya kidemokrasia? Demokrasia ina faida gani? Demokrasia inalindwaje na kufuatiliwaje? Inaundwaje katika jamii ipi? Kwa mapana yake tumejifunza vitu vingi sana kwa siku hii ya pili hapa Tabora. Tumebakiza siku moja ambayo naamini tutajifunza mambo mengine muhimu yaliyobaki. Kwa mfano takriban masuala ya uraia ni kitu gani, masuala mazima ya uraia, haki za kiraia, tunapataje uraia wetu. Tutajifunza masuala mbalimbali, dhana ya ulinzi wa haki za makundi maalum, makundi ya kina mama, makundi ya watoto, makundi ya watu wenye kuhitaji msaada maalum, na masuala mazima ya dhima nzima ya kuona jinsi gani dhana hizi zinaunganishwa na utengenezaji wa taasisi bora za kidemokrasia katika nchi ili kulinda haki za binadamu. Tumepitia na kuona taasisi mbalimbali za kidemokrasia za kikatiba ambazo inabidi viongozi wetu wa kidini wazitambue, wazifuatilie, wajue namna ya kuzitumia. Mathalan, Tume ya Haki za Binadamu, Tume ya Maadili ya Viongozi, Bunge la Tanzania, Mahakama Kuu ya Tanzania na taasisi zingine nyingi sana ambazo viongozi wa dini wanapaswa kuzitambua, kwa mfano mahakama kuzitambua na kwenda kufuatilia na kulinda haki zao wenyewe kama viongozi, haki za watu wanaowahudumia, haki za makundi, haki za jamii yao na haki za nchi. So malengo mazima ya mafunzo haya ni kuhakikisha kwamba viongozi wa dini wanakuwa na silaha ya maarifa ambayo mwisho wa siku wataitumia katika kazi zao za kidini wanazofanya au kazi za maendeleo wanazofanya, kwani tunaamini viongozi wa dini wanakaa na jamii, jamii ambayo inahitaji maendeleo, jamii ambayo inahitaji ulinzi wa haki. Hivyo ni muhimu sana kwa wao, kwa maana nia nzima, kuelewa jambo hili ili kushiriki vyema katika swala zima la ulinzi wa haki za binadamu katika jamii wanayoishi na kuitumikia. Asante sana.
Naye paroko msaidizi parokia ya Kitaga, Padre Pasco Kidando, ambaye ni mkufunzi katika mafunzo hayo, ameelezea mada na mapokeo ya wanafunzi.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina anaitwa Padre Pascal Jacob Kidando, ni padri wa jimbo hili kuu Katoliki la Tabora na ni mshiriki pia mtoa mada katika semina hii inayoendelea hapa jimboni Tabora. Na katika kushirikishana kwetu nimeshirikisha juu ya dhana nzima ya jamii, ambapo katika uwasilishaji wetu tumejifunza kwamba jamii inaundwa na muunganiko wa watu katika hali mbalimbali. Inaundwa na watu wa rika tofauti tofauti, umri tofauti tofauti, uwezo wao ya kiuchumi ama kimali tofauti tofauti, lakini pia uwezo wao kielimu, lakini pia michanganyiko yao ya kisiasa. Na katika yote haya tumeweza kuona kwamba ili jamii iweze kuishi kwa pamoja lazima iwe na mambo kadha wa kadha ambayo yanaizunguka jamii hiyo. Mathalani utamaduni, mila mbalimbali, utaratibu wa kimaisha, lakini vile vile mambo ambayo yanaweza kuwaweka watu pamoja ili kufikia lengo lao kwa pamoja. Kumbe jamii lazima iwe na taratibu na kanuni ambazo zitaiweka pamoja. Lakini pia ili jamii itambue kuwa jamii, lazima lengo lao liguse maslahi ya utu wa kibinadamu ambao binadamu katika mjumuiko wao ndio kipaumbele cha kwanza. Lakini pia katika jamii tumejifunza kwamba ili jamii iweze kuendelea vizuri, lazima iwe inahusisha pia taratibu njema za kibinadamu ambazo msingi wake ni kuthamini uhai na tunu za kibinadamu. Lakini ili maisha haya yote yaweze kwenda vizuri, lazima taratibu sasa zilizoandikwa au ambazo hazijaandikwa, katika lugha ya kawaida tungesema katiba au miongozo mbalimbali, lazima iwepo ili kusiwepo na mwingiliano katika utekelezaji wa majukumu, lakini pia kila mmoja aishi kwa uhuru wa kutimiza wajibu wake vizuri. Hayo ndio ambayo tumeweza sisi kuwasilisha, pamoja na kwamba yako mengi ambayo yamewasilishwa. Haya katika kuitazama jamii Tumeitazama katika mtindo, na haya yote tumeyatazama kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tukizingatia ibara ya 8 na vifungu vyote vile vidogo ambavyo vinapatikana katika ibara hiyo ya 8 katika kulenga moyo wa demokrasia inayojenga jamii inayojielewa, inayojitambua na kuwa na uhuru wa kutoa mawazo, changamoto, lakini vile vile hata kukosoa muundo mzima wa kiutawala. Asante sana.
Kwa upande wa BAKWATA, ndugu Alsina Shenduli ambaye ni mkurugenzi wa idara ya afya, ustawi wa jamii, wanawake na watoto, alizungumzia mkutano huo na mapokeo ya viongozi hao.
Kwa majina mimi naitwa Bi Asina Shenduli, ni mkurugenzi wa idara ya afya, ustawi wa jamii, maendeleo ya kina mama, vijana na watoto kutoka Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. BAKWATA imekuwa ikiendesha mafunzo ya siku 3 yanayohusiana na imani na wajibu kwa viongozi wa dini, ikiwa na malengo ya kujenga uwezo wa viongozi wa dini katika kuhakikisha kwamba wanajenga na kuimarisha demokrasia na utawala wa sheria. Kwa hivyo viongozi wa dini wameweza kuelewa mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na jamii inayowazunguka na wajibu wao kama viongozi wa dini, nini ambacho wanatakiwa kukifanya. Kumekuwa na dhana potofu kwamba viongozi wa dini hawatakiwi kujishughulisha na kushughulika na mambo ya siasa, lakini kwa kweli katika kipindi hiki viongozi wa dini wameweza kupata uelewa mkubwa na kuelewa mipaka yao kwamba wanatakiwa kujishirikisha. Dini na siasa huwezi kuvitenganisha, lakini ili mradi ifanyike siasa ambayo ni siasa inafuata sheria na taratibu za nchi, lakini pia sheria na taratibu za dini zetu. Kwa hivyo baada ya mafunzo haya viongozi hawa wamekubaliana na tumetengeneza mpango kazi watakapotoka hapa, kwa sababu tumeweza kufanya mafunzo kwa viongozi wapatao 75. Kwa hivyo katika mkoa mzima wa Tabora wilaya 9 za Kibakwata. Kwa hiyo wao watakapotoka hapa watakwenda kuwaelimisha viongozi wengine ngazi za chini katika kufuata ule mfumo wetu wa BAKWATA kupitia zile fursa na majukwaa yetu ya kidini ikiwemo sala zetu. Tuna sala 5 kwa siku, lakini tuna sala ya Ijumaa. Kwa hiyo hizi zote ni fursa ambazo viongozi hawa watakwenda kuzitumia, lakini tuna fursa nyingine, hadhara mbalimbali ikiwemo maulidi, tuna maharusi. Huku kote tunaweza kutumia mafunzo haya ambayo yamesheheni mada mbalimbali ambazo kwa kweli viongozi wa dini wanakiri kwamba wamepata uelewa wa hali ya juu. Baada ya miezi 3 tutapima matokeo na tutapima uelewa wa viongozi wenyewe, lakini pia na wanajamii ambao wamepata mafunzo haya, ili tuweze kuona yameleta mabadiliko gani chanya na kwa kiasi gani.
Viongozi wa dini waliohudhuria mkutano huo kwa upande wa BAKWATA ni Sheikh Mohamed Hamis ambaye ni katibu wa dini pamoja na Sheikh wa mkoa wa Tabora Sheikh Ibrahim Mavumbi, ambapo mkutano huo ulimalizika kwa maadhimio yafuatayo.
Bismillahirrahmanirrahim. Yafuatayo ni maazimio ya semina hii ya viongozi wa dini wa Kiislamu inayohusu mafunzo ya haki na wajibu ambayo imefanyika hapa Tabora tangu tarehe 15 juzi mpaka leo tarehe 17 katika ukumbi huu wa Chuo cha Afya. La kwanza ni kwamba wanasemina wamekubaliana kuishauri serikali kuimarisha elimu ya dini mashuleni kwa kuiomba waweze kuwaajiri walimu wa dini rasmi kama walimu wengine walivyoajiriwa mashuleni. Jambo la pili, viongozi wanasemina wamekubaliana kwamba viongozi wa BAKWATA Taifa wazungumze na serikali juu ya kuiona kwa michezo ya kubahatisha, yaani betting na athari zake. La tatu, kukutana na viongozi, wamekubaliana kukutana na viongozi wengine wa wilaya ambao hawakupata fursa ya kuhudhuria katika mafunzo haya ili waweze kuwajulisha na kuwaelimisha juu ya mafunzo haya kwa muktadha wa kufika katika jamii kwa kiwango kikubwa zaidi.
Ya nne ni kuliomba Jeshi la Polisi kushirikiana kwa karibu na viongozi wa dini katika matukio yanayojitokeza katika jamii yetu, hususan haya yanayohusu mauaji na unyanyasaji wa kijinsia. Azimio la tano, viongozi wamekubaliana kwamba au wameazimia kufikisha haya mafunzo yaliyopatikana katika semina hii, kuyafikisha kwa jamii kupitia majukwaa mbalimbali ikiwemo swala za Ijumaa pamoja na hadhara mbalimbali kama katika maulidi, maharusi na mengineo, ili jamii iweze kupata faida ya mafunzo haya ambayo tunatarajia kwamba itaweza kupunguza kwa kiasi matukio ambayo yanatokea katika jamii zetu ya mauaji pamoja na unyanyasaji wa kijinsia hususan kwa watoto wadogo na akina mama.
Askofu James Kitangita yeye ni mmoja kati ya wajumbe wa mkutano wa mafunzo kwa viongozi wa dini toka Jumuiya ya Kikristo CCT, naye alikuwa na haya ya kusema.
Kwa jina naitwa Askofu James Kitangita kutoka Kanisa la Jeshi la Wokovu Tabora. Katika mafunzo ambayo tumeyapata kwa kweli, tangu tumekuwa na washa hii, leo ni siku ya tatu, tumeona mafunzo kwa kweli ambayo yametolewa na viongozi wetu wa CCT na wataalamu wetu kuhusu mambo ya sheria, haki za sheria na haki za demokrasia. Kwa kweli kwa watu wamepokea vizuri, na watu wengi tunapo kwamba washa inapoendelea, wengi walikuwa hawaelewi haki yao au haki yao ya msingi. Lakini sasa kwa kweli kulingana na hizi siku tatu, watu wamefunguliwa macho, wengine wamefunguliwa masikio kwa kuelewa na kujua ni nini kinachoendelea katika nchi yetu ya Tanzania. Na mafunzo haya yamefungua watu wengi kwa kweli. Maana watu tumekuwa na maaskofu hapa, tumekuwa na wachungaji, tumekuwa na waumini wa idara mbalimbali, idara za vijana, idara za kina mama na watoto. Kwa kweli imekuwa ni washa ambayo ni nzuri zaidi, ambayo imetufanya sisi sasa kama kanisa kuamka na kwenda kufundisha waumini wetu kuhusu haki zao za demokrasia, kwamba waelewe kwamba waumini au watu wetu wana haki ya kupiga kura, wana haki ya kuchaguliwa, na pia wana haki pia ya kutoa mawazo yao na kusikilizwa. Kwa kweli mimi niwapongeze sana hawa walimu wetu, wa viongozi wetu wa CCT taifa. Kwa kweli semina hii imekuwa ni semina ya maana sana kwetu viongozi wa dini pamoja na waumini wetu, na imetufungua masikio, na tunapotoka sasa tukirudi makanisani mwetu, tutaenda sasa kuwa walimu wazuri wa kuwezesha watu wetu ili waweze kuelewa demokrasia ya haki na sheria ya haki ni ipi katika maisha yao ya wananchi wa Tanzania na kama waumini wa dini zetu za hapa Tanzania.
Baadhi ya wakufunzi na wajumbe wa mafunzo hayo yaliyofanyika katika kanisa la Anglican lililopo Tabora mjini walikuwa na maoni yafuatayo kuhusu mafunzo hayo yaliyoratibiwa na mkufunzi Bi Glory Mafole ambaye ni mtaalamu wa sheria kutoka Jumuiya ya Kikristo nchini.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Amoni Lenatus Mafulu, ni miongoni mwa wawezeshaji katika warsha hii ambayo tumekuwa nayo kwa muda wa siku 3 mahali hapa kwenye kanisa kuu la Anglican Tabora, na ninamshukuru Mungu sana kwa nafasi ya pekee ambayo ameweza kunipatia kwa ajili ya kuendeleza kila ambacho tuliweza kujifunza na kuweza pia kuwafundisha watu wengine ambao tumeweza kujumuika nao.
Kwa upande wa hapa nilikuwa na mada juu ya haki za binadamu kikatiba ambayo nimeweza kuelekeza vyema kwa jinsi ambavyo niliweza na jinsi ambavyo Mungu aliniwezesha. Ninashukuru Mungu ya kwamba waliweza kupata vizuri na uelewa wao pia umeweza kuongezeka, hasa juu ya masuala mazima ya wao kuweza kutambua haki zao za msingi, lakini pia na kuweza kujua katiba jinsi inavyokuwa inazungumzia zile haki zao za msingi. Na ni imani yangu kubwa kwamba mpaka sasa washiriki ambao tumekuwa nao kwenye mada hii wako vizuri kwa ajili ya kuweza pia kwenda kutoa hiyo elimu kwa waumini wao wanaowaongoza kule makanisani. Kwao nishukuru sana kwao pia kwa jinsi ambavyo wameweza kulipata somo na kulielewa, hasa kwenye kipengele hiki pia cha kuweza kuongeza vifungu mbalimbali vya katiba ambavyo vinaweza kuwaelekeza wao kwa ajili ya kuweza kulinda na kutetea zile haki zao za msingi. Na hii pia tumeweza kuthibitisha kupitia kwenye vifungu mbalimbali vya kikatiba kuanzia kwenye ibara ya 12 mpaka kwenye ibara ya 29 ambayo inajaribu kuelezea haki za msingi kabisa ambazo kila binadamu anahitaji kuwa nazo. Lakini haki kubwa kabisa ambayo tumeweza kujifunza ni haki ya kuishi. Kwa maana kwa sasa tumeweza kuona matukio mengi yanakuwa yakiendelea na watu wamekuwa wakidharau hii haki, na mwisho wa siku wanaweza kutoa uhai wa mtu, na hapo ndipo sasa tunaona kwamba ukomo wa haki zote unakuwa umefikia mwisho kwa muhusika. Kwa hiyo tumewahamasisha zaidi kwenye swala zima la kuhakikisha kwamba haki ya kuishi inalindwa, inatekelezwa na kila mmoja, hasa pale tunapokuwa tunaendelea na swala zima la kuthaminiana binadamu na binadamu kwa kujali utu wetu. Pende kushukuru sana kwa nafasi ambayo nimeipata na Mungu awabariki sana.
Kwa majina naitwa Debora Daniel Maige. Mimi ni miongoni mwa wawezeshaji katika semina hii ambayo inahusu mambo ya kisheria. Nimewezesha katika mada inayohusu demokrasia. Demokrasia ni chombo ambacho kinasimamia haki, uhuru na usawa wa raia wa nchi husika. Mapokeo ya wanawasha yalionyesha changamoto. Changamoto mojawapo ni namna ambavyo katika nchi yetu kikatiba tunaona kama tuna demokrasia, lakini kwa misingi ya sheria na taratibu za katiba yetu demokrasia ni kama haifuatwi. Kwa kuzingatia hilo, tumeangalia masuala ya uchaguzi. Chaguzi nyingi ambazo zimeendelea kufanyika katika nchi yetu tunaona hazizingatii misingi ya demokrasia. Kwa hiyo mapokeo ya washirika na wanawasha kwa kweli wameona kwamba iko haja sasa ya kutembea au kukiishi kile tunachokiamini katika demokrasia yetu. Kama tunasema tuna demokrasia ambayo inafanya kazi katika nchi yetu, ifuatwe. Isiwe demokrasia ya kisiasa ambayo inatuonyesha kama vile tuko chini ya kivuli cha demokrasia, lakini demokrasia hasa haipo. Sasa hivi katika chaguzi nyingi yako mambo ambayo hayazingatiwi. Kwa mfano, uhuru wa uchaguzi haufuatwi. Uwezekano wa kukubali matokeo katika kile ambacho tumekifanya unakuwa ni mgumu sana. Kwa hiyo tunatamani au wanawasha wangetamani sana kuona kwamba demokrasia inapata nafasi katika nchi yetu, ili mwananchi awe na nguvu ya kuhoji juu ya maamuzi fulani ambayo yamefanyika katika nyanja mbalimbali kiserikali, hata kitaifa, juu ya viongozi ambao tunakuwa tumewaweka madarakani.
Mafunzo kwa viongozi wa dini kuhusu haki, wajibu, uwazi na uwajibikaji ni mpango endelevu unaoratibiwa na Kamati ya Mahusiano ya Dini Mbalimbali kuhusu haki za kiuchumi na uadilifu wa uumbaji ISEGIC, ambayo yalianzia Dar es Salaam na sasa yanaendelea katika mikoa mbalimbali kwa mujibu wa ratiba na utaratibu wa kamati hiyo ya viongozi wa dini.